Asante sana. Hapa ni kituo cha mabasi cha Dodoma 8 na tunajaribu kuangalia tahadhari ambayo inachukuliwa hapa kuhusiana na hili janga la corona, ukizingatia kama hapa ndio lango kuu la wasafiri wanaotumia mabasi kuingia na kutoka. Pembeni yangu hapa niko na wadau ambao wenyewe wanashughulika na shughuli za usafirishaji. Labda tutapata maoni mawili matatu kutoka kwao, ni namna gani hasa wao wanachukua tahadhari kama wasafirishaji wanaosafirisha watu na kupokea watu kutoka maeneo mbalimbali nchini. Niko na kaka hapa, habari yako?
Nzuri, habari za
Habari za saizi ni nzuri sana.
Ndio.
Wewe ni mdau hapa stendi, ni msafiri, mpiga debe ama wakala wa mabasi?
Mimi ni wakala wa mabasi ya Saratoga iendayo Kigoma kutokea Dar es Salaam. Niko hapa kituo cha Dodoma.
Tumeona mnapokea watu, mnasafirisha watu, lakini inaonekana hamna tahadhari yoyote mnachukua kuhusu swala zima la corona. Hili nyinyi mnalizungumziaje?
Tahadhari tunaichukua kutokana na uongozi jinsi walivyotangazia, na baada ya kuona ili ugonjwa liyetanda dunia nzima mpaka sasa, tahadhari tunaichukua kwa kutumia ndoo za maji. Abiria wanapoingia kwenye mabasi unakuta kuna ndoo, wananawa, wanaingia ndani ya basi, na baada ya basi kuondoka tuna zile sanitizer zinakuwepo kwenye mabasi. Kwa wale abiria wanayepandia kwenye vituo vya njiani, wanakuwa wanahudumiwa kwa kutumia ile sanitizer, wanapuliziwa mikononi, wanapekecha mikono, wanaingia ndani ya basi.
Vipi kwa upande wa kuachiana nafasi? Unaona msongamano kama hapa hivi, unaona watu bado wamesongamana na tunaambiwa tukae kwa tahadhari at least mita moja moja, mita 2 na kuendelea, lakini nyinyi bado unaona shughuli zenu mnazifanya kwenye msongamano mkubwa. Swala hili nyinyi mnalitizama vipi?
Ni kweli, bali ni kwamba bado kama wahudumu wa stendi hapa au kama Watanzania bado nahisi kwamba ili swala la ugonjwa wanalichukulia kama mzaha. Sasa na ni swala ambalo tunaliona kwenye vyombo vya habari, watu wanakufa, wanapoteza maisha, lakini kwa sisi hapa tunavyoona mpaka sasa hivi, kutokana na tangazo hili la serikali lilivyotolewa, mpaka sasa hivi bado Watanzania halijawaingia. Ila mimi nilikuwa naomba, nilikuwa na maoni kwa nyinyi waandishi wa habari, kama hivi mnavyotembelea, sisi tunafurahi sana kwamba ningeonelea kwamba hii taarifa ifike kwenye uongozi mkubwa ngazi ya juu zaidi, ikiwezekana, tofauti na sisi hapa tunavyowanawisha abiria wanayesafiri na kwenda mikoani. Tungeomba kwamba ikiwezekana kwamba kila kaya waweke tahadhari ya kuweka ndoo za kunawia nje kila kaya, ingependeza zaidi. Tungeendelea kushirikiana na viongozi na sisi pia tungeweza kusolve hili swala, lakini hili swala ni janga la kidunia kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado watu ufahamu hawajapata vizuri, ila mimi ningeonelea kwamba hii taarifa ifike na tuongeze kwamba kila kaya waweke ndoo zao za kunawia. Unaona, eh? Unapopata mgeni anapofika ananawa mikono, unaona, na hata pia watoto tunawatuma madukani. Tunawatuma madukani, wanapoenda madukani, wanapohudumiwa, wanaporudi manyumbani hawanawi chochote, wanaingia wanaendelea na huduma zingine mbalimbali. Kwa hiyo tungeshauri hata watoto tunavyowatuma madukani, wanaporudi waweze kunawa, kwamba ni wakutane na ndoo iliyoko pale kwao, wanawe na waendelee na shughuli zingine.
Naam, ni maoni hayo ya wasafirishaji hapa kituo cha mabasi, lakini pia tuna abiria hapa. Bana, habari vipi?
Hapana, mimi sio abiria.
Wewe sio abiria?
Mimi ni wakala.
Wewe ni nani? Wakala.
Mimi ni wakala.
Wakala basi gani?
Basi wa Kandahari ya Moshi Arusha.
Labda wewe kwa upande wa basi lenu tahadhari gani mnachukua?
Tahadhari tunachukua, gari inapopakia hapa inakuwa na ndoo ya kunawisha abiria, alafu pia inakuwa na ile dawa ya sanitizer ambaye abiria anaweza akapandia njiani kwenye vituo vya njiani, basi anafanyaje? Anapuliziwa ile dawa. Tahadhari nyingine tunazochukua kwa hapa stendi, kwa kiongozi Mavunde alikuja akagawa ndoo na DC, unapoingia stendi zimewekwa kila sehemu za kuingilia. Ndio tahadhari tunayochukua.
Ni maoni hayo ya wadau wa usafirishaji hapa katika kituo kikuu cha mabasi Dodoma, na tumeona wakizungumzia kuhusiana na mambo ya sanitizer, lakini bado swala zima la kuachana nafasi, ile social distance, halipo katika stendi hii hapa ya mabasi Dodoma, japokuwa ndio kituo kikuu kinachochukua abiria wanaotoka na kuingia hapa katika jiji hili la Dodoma. Mimi ni George Mbara, ni warudishe studio kuendelea na matangazo.